Mtazamaji wa SNS, kwenye birthday gala ya Wema leo nimekutana na Shamsa Ford. Shamsa, mambo?
Poa, shikamoo.
Acha mambo yako. Unanitakia nini mtoto wa mwenzio?
Shida nakusikia.
Uko mzima?
Safi.
Umependeza kwanza. Gharama gani mama unavaa?
Ah, mi kawaida tu, maskini mimi nitavaa nini ndugu yangu?
Bwana bwana.
Yeah.
Niambie, leo umekuja kushuhudia birthday lakini na uzinduzi wa movie. Kipi special ambacho unaweza kuzungumza leo kwenye siku ya Wema?
Kitu ambacho naweza kukiongea ni kwamba kwanza nampongeza, amefanya kitu kizuri, amefungua njia kwa wanawake kufanya kazi na mtu ambaye wa nchi nyingine. Kiukweli amefungua njia, ametupa wengine confidence kwamba na sisi pia tunaweza. Zamani ilikuwa ni Kanumba tu ndo kaenda Ghana kafanya na huyu na huyu, lakini sasa hivi tunamuona Wema kainuka kaenda kafanya. Kwa kuna wengine ambao waliandaa mazingira kina Monalisa, lakini na Wema pia kafanya. Kwa mimi nampongeza, kafanya kitu kizuri, na pia leo anazindua movie na birthday yake tuna fly, tuna enjoy, lakini at the end pia kaeka na kiingilio which is very good. Katumia akili kwamba ni fly na enjoy, lakini at the end kinaingia kitu. Yes.
Safi. Leo Wema anatimiza miaka 30, ni birthday yake. Na nashangaa kwa sababu ameweka wazi, lakini mastaa wengi wamekuwa hawapendi kuweka wazi umri wao. Na hivi juzi kati tumeshangaa shoga yenu wale wakataa msiende South kazuiliwa London baada ya kusemekana kwamba kafoji umri na nini. Sijui kama umekutana na issue.
Oh, sijui.
Hujakutana?
No, sijui hicho kitu.
Wewe unazungumzaje swala la mastaa wengi kuficha umri wao?
No, mimi sijui labda napenda kuonekana watoto, lakini mimi binafsi nikiangaliaga umbo langu na miaka yangu huwa lazima niongeze mitano mbele ili at least uonekane unaendana na umbo. Kwa hiyo mimi sijui kwa nini watu wanapenda kuonekana watoto. Afu sio sifa. Unajua mtu unaweza kuongopa miaka lakini uso wako ukawa umegota sana, mgumu, unaonekana kabisa una miaka 40 hivyo, afu unadanganywa miaka 20, so yeah, kwa hiyo tuache kudanganya umri. Yeah.
Shoga yako unavyomuona anavyokuambia na miaka ile, unadhani analingana nayo Zari?
Mimi sio shoga yangu, mimi I don't have.
Ah, okay, sawa, sio rafiki yako lakini ni mtu ambaye aliwazuia nyinyi msiende South. So design fulani mna connect. Nataka kufahamu anavyokuambia umri wake na ukimwangalia na sura yake unajichukuliaje?
Sijui, mimi naona tu ni mkubwa basi. Yeah.
Okay, unakuja leo kushuhudia uzinduzi wa movie. Kipi tutegemee kwako Shamsa kwenye masuala mazima ya movie kwenye industry?
Wategemee vitu vikubwa vingi vizuri. Mwezi wa 10 nazindua movie yangu hapa hapa Mlimani City, inaitwa Sikujua. Kwa hiyo wategemee vitu vizuri sana. Yeah.
Taarifa za wewe na mmeo kuwa tofauti vipi? Una plan naweza kwenda kuchekecha masuala ya ndumba na nini, kwa sababu naamini ndo zinaweka wanaume sawa hizo.
Mimi siamini kama mwanaume analogwa. Mimi naamini na viungo vingi vya kumlogea mume wangu. Nimekamilika kama mwanamke so.
Bwana bwana.
Yes, so na namshukuru Mungu ndoa yangu iko vizuri. Haijai kupumulia kwenye guess. Misunderstanding zipo kwenye ndoa za hapa na pale, lakini mnakaa chini kama watu wazima, mnarekebisha. Cha msingi mkiwa mnapendana kweli kutoka moyoni, hamna mtu anaweza kumforce mwenzie. Vitu vinaendaga hivyo, lakini vile vya kulazimisha ndio hivyo shida mpaka uende kwenye ndumba.
Kwa hata itokee nini swala la ndumba huwezi kufanya.
Siwezi. Siwezi.
Bwana Shamsa, nashukuru sana kwa time yako.
Asante, nashukuru sana.
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga mastori na Shamsa Ford, amekuja leo kwenye birthday gala ya Wema Sepetu. You already know. Stay with us.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.